Kwa majina naitwa afisa mwandamizi wa uhifadhi Herman Baltazar Mtei. Leo hii nawaleta kati ya kivutio kikubwa ambacho kinapatikana katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, nacho ni mabwawa ya viboko kwa jina maarufu Hippo Pool. Eneo hili ni eneo ambalo wageni wanapenda kufika kwa ajili ya kujionea viboko na mamba, na vile vile eneo hili linampa fursa mgeni kutoka nje ya gari na kupata picha akiwa nje ya gari na kuona wanyama akiwa nje ya gari. Kwa hiyo eneo hili la Hippo Pool ni kivutio kikubwa kabisa, na kwa wale wa Tanzania wanaokuja kutembelea hifadhi usikose kufika katika eneo hili. Unapofika katika eneo hili, mbali na wanyama wawili ambao ni mamba na viboko, unaweza ukaona ndege wengi wale wanaoishi katika maeneo ya maji, tunaita ni ndege maji. Utaweza kuwaona hapa na kujifunza mengi. Lakini tunasema utalii sio kuona wanyama tu, lakini ni kujifunza. Kwa hiyo unapofika katika bwawa letu hili hapa, tutakupa historia mbalimbali. Kwa mfano, unapokutana na mamba, mamba naye ana historia nzuri tu kwamba ni reptilia ambaye anataga mayai na huwa anataga mayai kuanzia 30 hadi 60. Na katika mayai haya huwa mamba anatengeneza kiota. Sasa kuwa jike au dume ni joto la kiota. Kwa hiyo joto likiwa zaidi ya nyuzi 31 wote mtakuwa wanaume. Kwa hiyo mamba wote watakuwa wa kiume. Lakini chini ya 31 wote watakuwa wa kike. Lakini sasa mbaya zaidi kwamba kati ya hawa watakao mayai watakao yametagwa 30 au ni 60 wamezaliwa, tunasema kwamba anaweza kufika umri wa mtu mzima ni mmoja tu kati ya wale wote. Kwa hiyo utalii unapofika hapa tunasema ni zaidi ya kuona wanyama, ni kujifunza. Karibuni sana Tanzania, tuje tufaidi vya kwetu. Kwa upande wa mabwawa ni kwamba na yenyewe yanapata changamoto ya magugu maji, na sisi kama hifadhi tuna watu ambao wanatumika, ni vibarua ambao tunawatumia kutoa magugu haya, na vibarua hawa wanatoka katika familia moja, ndio hao wamekuwa wakifanya kazi ya kutoa magugu haya na wana uzoefu ambao wanaweza takatoa wakati wanyama hawa bado wapo ndani ya haya mabwawa. Kwa hiyo sisi kama hifadhi tunahakikisha kwamba tunayatoa magugu haya ili wageni wanapofika katika eneo hili waweze kuona wanyama kirahisi.
Kwa jina naitwa Muya Migoi, ni mfanyakazi wa muda wa hifadhi ya Mikumi. Huwa tunahusika na kutoaji wa magugu maji na shughuli zingine za hifadhi zinapotokea. Mimi nina muda kama wa miaka 10 toka nianze kufika hapo. Kwa hiyo kazi huwa tunafanya, haina shida yoyote, hata kama kuna viboko, kuna mamba, lakini huwa tunazifanya, hatujapata madhara yoyote. Yeah.
Yaani ilikuwaje sasa mpaka mkaanza kuingia humu bila kuogopa kiboko?
Mimi nilivyofika pia nani niliwakuta wenyeji wenzangu, wakanizoesha na hiyo kazi, tukawa tunafanya. Kwa hiyo kwa sababu kutokana na hiyo kazi lazima uingie kwenye maji.
Walikuzoeshaje?
Wakawa wananihitaji kwamba bwana njoo tufanye hiyo kazi kwenye maji, wakawa wananizoesha kunitumbukiza kwenye maji mpaka sasa hivi nimeizoea.
Ikitokea umekutana na mamba amekasirika, unafanyaje? Ushawahi kukutana na hiyo hali?
Hapana, haijawahi kutokea.
Kwa mfano zikatokea.
Huwa tunakuwa makini kwa sababu wakuna huwa wanatutahadharisha pia kwamba mnapokuwa pale kwenye eneo la kazi mnatakiwa muwe makini. Kwa hiyo na sisi tunapofika huwa tunakuwa makini kwanza, kabla ya kutumbukia tunaangalia hali ya bwawa ikoje, kama imetulia vizuri huwa tunaingia tunafanya kazi. Lakini haijawahi kutokea mtu yote kuathirika kwenye hayo kazi.
Unataka uniambie ukikutana na kiboko mnapishana kama magari?
Kwa kweli hiyo hali haijawahi kutokea kupishana nao kwenye maji, kwa sababu tunapofanya viboko huwa wanakuwa wako pembeni, wako sehemu tofauti, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwenye kina kifupi, wale viboko wanakuwa kwenye kina kirefu. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya kwenye kina kifupi, hatujawahi kupata hiyo hasara yoyote.
Kuna dawa zozote za mitishamba ambazo mnatumia?
Hapana, hakuna dawa zozote.
Ni damu.
Ni uzoefu tu wa kazi, yaani kama wewe unavyokuwa mwandishi vile vile, baadaye unazoea mpaka unachukua habari vizuri. Huwezi kuanza tu tap ukachukua habari, haiwezekani. Unaanzishwa taratibu, na mimi nimeanzishwa taratibu mpaka sasa nimezoea. Kwa mazingira nilikotokea, kwa sababu mimi sio mwenyeji wa Mikumi. Kwa huku nilikotoka nilishaikuwaona jamaa zangu baadhi walishapata hizo athari, lakini mambo ya kule kwetu ni tofauti na wa huku, kwa sababu kule kwetu kuna mito mikubwa. Kule kwetu Ifakara kuna mito mikubwa wenye mamba wakali. Sasa nilipofika hapa nikakuta mamba hapa na utofauti, kwa sababu nafanya kazi hawanisumbui. Kwa Kwa hiyo nimewazoea. Na hata viboko wa kule wana tofauti na hapa, kwa sababu mara nyingi huwa wanaona watu mara kwa mara hawasumbui. Hata wanyama wa huko kwetu tofauti na wa huko.
Unamaanisha akija mtu yote mnaweza kumpa elimu akafanya kazi?
Hata wewe unaweza kubadilisha nguo, tunafanya kazi.